Bado vita ni nzito sana kuhusiana na kufunga mtandao wa X ambao umekuwa ni msaada kwa baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakifanya biashara zao kupitia mtandao huu. Lakini pia licha kwamba watu wengi wamekuwa wakiendelea kupinga kuhusiana na namna ambavyo mwenyekiti wa UVCCM Mohamed Kawaida akiwa anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo mtandao huo unahitajika kuweza kufungwa. Sasa Kawaida alisema kwamba mtandao huo umekuwa ukionyesha maudhui ya kingono lakini pia na vitu vingine. Nikinukuu hapa kile ambacho amekizungumza Kawaida siku ya jana, amesema kama tulivyoifunga mitandao yenye maudhui ya ngono Tanzania kwa kutumia sheria na maadili yetu, na kwa kuwa mtandao wa X nao umeruhusu kutuma maudhui hayo, na mtandao wa X tunapaswa kufunga kwa sababu hauna tofauti na mitandao mingine. Akawa ameonyesha hapo sheria ambayo inapaswa kuweza kuhakikisha basi inaweza kufunga huu mtandao. Sasa basi kuna mjumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kama kawaida yake ameendelea pia kuweza kumpinga zaidi na kuweza kuandika kupitia mtandao huo huo ambao yeye anauzungumzia kwamba unapaswa kuweza kufungwa. Sasa yeye ameandika hivi: huu ni mambo ya ajabu sana, yaani vijana hawana ajira, maisha magumu, uchumi dhoofu, nchi inakopa kila kona, hakuna matumaini kwa vijana kujengewa uwezo, elimu duni, matibabu hakuna ya maana, maji hakuna. Eti huyo ndio kiongozi wa vijana wa chama tawala, na hii eti ndio ajenda ya vijana kwa UVCCM. Hao wanaowaunga mkono wana akili ya aina gani? Sijajua hii ni aibu ya aina gani hii. Tazama kuona aibu wewe. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika John Heche mara baada ya kuona hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Sasa kuna ujumbe kadhaa hapa na kupitia kukusomea mtazamaji wa Baharia TV uone namna gani watu wamekuwa wakija juu zaidi. Mwingine akasema hakuna kitu anachojua huyu, tuache kumpatia thamani zaidi. Mwingine akasema hayo aliyotaja ana uhalali gani kupitia mtandao huu. Mwingine akasema nenda kwenu Zanzibar kawaambie Dr. Mwinyi afungue mtandao huo. Mwingine akasema kwamba katumwa na sisi tunashangaa mtandao unazimwa siku za uchaguzi, then uchaguzi ukimalizika Samia anaikemea TCRA kwa kuzima mtandao na kuagiza kufuatilia, halafu comrade Kawaida huyu huyu anaposti humu kumsifia mama kuwa ana demokrasia. Mwingine akasema hawa wanafanya mind game, tusichambue budget, hawezi kufunga X wala Twitter kwa sababu za ajabu, wafunge Google pia kwani inawaunganisha watu na maudhui ya hayo. Kinachoniuma wanatumia viongozi wa dini kwenye propaganda za ajabu. Mwingine anasema hicho kitoto kinalazimisha watu wakubaliane naye, hakujui kuwa sheria huwa zinaungwa na kuna wakati haziendani na uhalisia na wakati siku huwa hazigandi. Ngoja mimi na screenshot now mtumuombee huyu kijana ili aweze kukaa vizuri. Nimesema sana da Heche, Mungu azidi kukupa afya, busara, hekima na maarifa, na imani watawala watasoma hii posti yako. Kuna haja kubwa sana kuna kama taifa kufanya mageuzi kwa vijana, hususan swala la ajira. Mwingine anasema ushapaza shingo huko X, ukitumia hiyo hiyo hapo ilitegemea nguvu haipeleki kwenye bajeti aliyoisoma. Mwingine anasema yeye ni anakula wa kodi zetu bwana, hajui madhila tunayoyapata sisi, ndio maana hawazi kuhusu ajira wala maisha magumu. Mwingine anasema mimi mwenyewe kama mwana CCM kijana wa dhamani nimekataa tamaa na akili za hawa vijana ambao hawajashiba rushwa na pesa za kupeana, wanaamua kuja kutopiga propaganda hapa. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.